Twende. Oh, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, eh. Oh, yu mwema, yu mwema, yu mwema, maishani mwangu Mungu yu mwema,
Yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema maishani mwangu.
Mungu yu mwema,
Yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema maishani mwangu.
Anilinda, anitunza, yu mwema maishani mwangu Mungu yu mwema,
Yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema maishani mwangu.
Mungu yu mwema,
Yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema maishani mwangu.
Hallelujah. Amenipa furaha, yu mwema maishani mwangu. Amenipa uzima, yu mwema maishani mwangu. Mungu yu mwema,
Yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema maishani mwangu.
Mungu yu mwema,
Yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema maishani mwangu.
Amenipa furaha, yu mwema maishani mwangu. Amenipa amani, yu mwema maishani mwangu. Mungu yu mwema,
Yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema maishani mwangu.
Ananilinda,
Yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema maishani mwangu.
Wengine wamekufa kwa ajali, lakini mimi Mungu ananilinda. Wengine wamekufa kwa magonjwa, lakini mimi ninaishi kwa raha. Sio kwamba nimetenda mema sana, lakini mimi Mungu ananilinda. Sio kwamba nimetenda mema mengi, lakini mimi ninaishi kwa neema. Mungu yu mwema,
Yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema maishani mwangu.
Ananitunza,
Yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema maishani mwangu.
Oh, yu mwema, yu mwema, yu mwema maishani mwangu. Mungu yu mwema,
Yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema maishani mwangu.
Amani, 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 amani,
Amani,
amani, amani, Upendo, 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 upendo. Upendo wa Yesu umetuweka pamoja. Upendo, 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 upendo.
Upendo, upendo,
Upendo wa Yesu wasamehe dhambi zetu.
upendo, Upendo,
Upendo, upendo, upendo, upendo.
upendo, Upendo.
Amani, amani, amani.
Amani,
Amani, amani, amani.
Amani,
Amani ya Yesu inatutunza hata leo.
amani, Amani,
Amani ya Yesu, amani, amani.
amani, Amani.
Hallelujah.
Amen.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono, ninakuabudu, maisha yangu yote ninayaleta kwako. Yesu astahili heshima na utukufu.
Yesu unastahili heshima na utukufu. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako, maana peke yako Bwana unastahili kuheshimiwa, kuabudiwa na kutukuzwa. Hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna kulinganishwa na wewe, hakuna kufananishwa na wewe. Tuko mbele ya madhabahu yako tena sana wakati Mungu, kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, tukikutukuza Bwana kwa kuwa wewe ni mwema maishani mwetu. Hebu mwambie Mungu maneno ya kulitukuza jina lake kwa kinywa chako. Usikae kimya mpendwa mwana wa Mungu, mwambie Bwana unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Wewe ndiwe Mungu pekee uketie mahali pa juu patakatifu sana. Hakuna aliye na nguvu kama zako, hakuna aliye na mamlaka kama yako, hakuna aliye na uweza kama ulio nao, hakuna aliye na upendo mkubwa kama ulio nao, hakuna aliye na utukufu mkubwa kama uliokuwa nao. Tunaliadhimisha jina lako Bwana, tunauadhimisha utukufu wako mahali hapa Bwana. Pokea sifa na heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Ndipo Bwana tunapoomba Roho Mtakatifu wako aliye mwalimu mwema, aliye kiongozi mwema, awe katikati yetu sana wakati huu, akatusaidie kuisikia sauti yako ikisema nasi katika neno lako la uzima, sauti yako ikituonya, sauti yako ikitufundisha, sauti yako ikituelekeza, sauti yako ikituelekeza jinsi tupasavyo kuenenda mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi sana Bwana, neno lako la uzima likatutakase, likatufanye kuwa wapya mbele zako, likaachilie hekima na maarifa mapya ndani yetu, ili siku zote Bwana tuendelee kukutukuza wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo, kwa imani Baba tumeomba na kushukuru. Amen. Mwadhimishe Bwana kwa makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Amen. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa kutafakari ujumbe wa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ile ya 37 mstari wa 24 hadi ule mstari wa 28. Ezekieli sura ya 37 mstari ule wa 24 hadi ule mstari wa 28, nami ninawatangulia kusoma kwa msaada wa Mungu. Na mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme juu yao, nao wote watakuwa na mchungaji mmoja, nao wataenenda katika hukumu zangu na kuzishika amri zangu na kuzitenda. Nao watakaa katika nchi niliyompa Yakobo mtumishi wangu, walimokaa baba zenu, nao watakaa humo wao na watoto wao na watoto wa watoto wao milele. Na Daudi mtumishi wangu atakuwa mkuu wao milele. Tena nitafanya agano la amani pamoja nao, litakuwa agano la milele pamoja nao, nami nitawaweka na kuwazidisha, na patakatifu pangu nitapaweka katikati yao milele. Tena na maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Na mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi ni watakasaye Israeli, patakatifu pangu patakapokuwa katikati yao milele. Amen. Washarika, ninaomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali ambacho amenipa kuwepo tena mahali hapa kwa ajili ya huduma kwa siku hii ya leo. Ninaendelea vizuri kabisa na masomo. Nimebakiza tumiezi kama utu hivi, tututu tuwili tutatu hivi. Ikifika mwezi wa Julai hivi au Agosti mwanzoni mwanzoni nitakuwa siwezi kusema namaliza, nitakuwa nimeweka mkato kwa level hii nilionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu aweze kutusaidia tumalize salama, bado muda mfupi kabisa tuweze kuhitimisha kwa awamu hii. Ninaandika andiko langu linalosema Christian Education as a main tool for the mission of God. Case study ni ile Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na wa 20, tunaita utume mkuu.
Bwana Yesu asifiwe. Nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote ambayo nimewaamuru ninyi, nami nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Ndiyo eneo ambalo ninafanyia utafiti kwa njia ya kusoma. Amen. Tunaufekenyua huu mstari tunapozungumza kwa habari ya elimu ya Kikristo, sio vile vipindi vya dini mashuleni, hapana. Hata wewe pia hapo ulipo unahitaji elimu ya Kikristo kila siku. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Litakapokaa vizuri, likapita huko vizuri, palimeshapita kwa hatua ya kwanza, kwa neema ya Mungu ninaendelea kusonga vizuri, ninafanya library research, kwa hiyo muda wote nipo katika hali ya namna hii tu. Amen. Mungu atusaidie sana. Ezekieli sura ya 37 mstari wa 24 hadi mstari wa 28. Wazo la siku linasema Misericordias Domini, huruma za Bwana. Na kichwa kinachotuongoza kinasema mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Lakini mchungaji pia akawa amenishirikisha akasema bado tupo kwenye mwendelezo wa masomo yanayohusiana na uchumi katika namna ama mtazamo wa kibiblia, nami nitapita katika somo hilo kuzungumza kidogo kulingana na somo hili hili, mistari hii hii, tuone hapo pia Biblia inatufundishaje ama inatuelekezaje tunapotazama swala zima la uchumi kwa mtazamo wa kibiblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma hii Ezekieli sura ya 37 mstari wa 24 hadi mstari wa 28, tunaona pale kuna mambo matatu ya msingi sana ambayo Mungu anawakumbusha watu wake, anawakumbusha watu wake, anatukumbusha hata mimi na wewe leo hii. Jambo la kwanza, anawakumbusha kwa habari ya ahadi ya urejesho. Zungumza pale habari ya urejesho, anamaanisha kuwa na mahusiano mazuri kati ya Mungu na wanadamu. Ameahidi kuwaletea wanadamu uhusiano tena mzuri, kuwarejeza katika hali ya kimahusiano kama ambavyo alikuwa ameitengeneza ama ameiadhimia ama aliitarajia tangu alipomuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake na kumuweka katika ile bustani ya Edeni. Kwa hiyo anapozungumza kwa habari ya urejesho, nasi tunaona hili linakuja kutimilika kwa njia ya Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu. Na jambo la pili tunaloliona hapo, anazungumza kwa habari ya uongozi wa haki. Anaelekeza watu kumtii Mungu, kuwa na usawa katika jamii, na ndio maana akamtaja pale Daudi. Alipomtaja Daudi katika ule mstari tuliosoma pale, ule mstari wa 25 pale tunaona anamzungumza Daudi. Haimaanishi kwamba anamfufua Daudi arudi kuja kumiliki na kutawala, la hasha, bali anazungumza kwa habari ya uzao wa Daudi, uzao wa kifalme, kwamba atakuja mtawala ambaye yeye atawatawala na kuwaongoza kwa haki na amani, ambaye huyo pia atawafundisha namna ya kuishi, atawafundisha namna ya kuongoza na kutawala kwa haki na kwa amani. Huyo atawafundisha namna ya kukataa mabaya, namna ya kukataa chuki, namna ya kukataa maonezi, namna ya kukataa kila namna ambayo uovu unaweza ukatendeka kwa sababu tu ya nafasi ambayo mtu amekuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu Kristo alipokuja duniani akafundisha uongozi wa kujitoa, kuwatumikia wengine. Sio uongozi kwa fikra na mitazamo ya kuwa na cheo, la hasha, bali kuutazama uongozi kama nafasi ya kuwa mtumwa kwa ajili ya wengine. Ndio maana akafundisha wanafunzi wake akasema, anayetaka kuwa mkubwa basi kwanza aanze kuwahudumia wengine. Na yeye mwenyewe akafanya kwa vitendo, akawanawisha miguu mitume wake wote. Petro akajaribu kujizuia zuia, akamkatalia. Basi Petro akaona, basi Bwana, kama kuninawisha tu miguu haitoshi, ikiwezekana niogeshe kabisa. Akamwambia, hujaelewa ninachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kwa hiyo katika Ezekieli hapo anatuonesha kwamba huyo atakayekuja, atakayeleta urejesho, ndiye atakayekuja pia kuwa kiongozi wa haki. Ndio maana alipoingia Yerusalemu Yesu Kristo aliingia kama mfalme wa amani. Hakuingia na mikiki mikiki ya mafarasi na magari ya vita. Ameingia na mwanapunda ambaye alikuwa bado kabisa hajafanya kazi yoyote ya uhalisia wake yule punda kama mnyama. Akapanda yule akaingia naye Yerusalemu, na watu wakamfurahia, wakampokea vizuri kabisa. Lakini jambo la tatu anazungumza kwa habari ya agano la kudumu, agano la kudumu na watu wake. Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii Ezekieli, anawaambia watu wake ya kwamba nitakuja kufanya nanyi agano hilo ambalo litadumu milele yote, si kwa ajili yenu ninyi tu, lakini pia hata kwa ajili ya watu wote katika mataifa ambao wataamini kile ambacho mimi Mungu nitafanya. Kwa hiyo basi, ni mambo gani hapo tunayoweza kujifunza katika haya mambo matatu ambayo nimeyazungumza? Tunapomtazama Yesu Kristo kama mchungaji wa kondoo, mchungaji mwema ambaye aliutoa uhai wake ili kuyatimiliza ama kuyafanikisha haya ambayo Mungu ameyasema kwa kinywa cha nabii Ezekieli tangu zamani. Jambo la kwanza, Yesu Kristo kama mchungaji mwema anayatimiza hayo. Kwanza ameturejeshea, amefanya urejesho wa mahusiano mazuri kati yetu sisi wanadamu pamoja na Mungu, mahusiano ambayo yalikuwa yamevurugika kwa sababu ya wingi wa dhambi, uasi uliopitiliza, machukio yaliyopitiliza. Kila mara Mungu akawa anafikiri kufanya ghadhabu kubwa kwa ulimwengu. Watumishi wake wanasimama wanaomba toba na rehema, Mungu anarehemu, anasamehe. Sasa kwa njia ya kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, akaja kurejeza mahusiano yetu yaliyokuwa yameharibika kati ya sisi wanadamu pamoja na Mungu. Yesu Kristo akaja kufanya kitu tunaita reconciliation, upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, huyu Yesu Kristo kama mchungaji mwema aliyetoa uhai wake, alipokuja yeye kama mzao wa Daudi, shina la Yese, ufalme uliokuwa katika ule uzao wa Yese, kina Daudi wa kina Suleimani na wafalme wengine wote waliotangulia mpaka kufikia kwa Yesu Kristo, ametufundisha na kutuongoza kwa haki katika kumjua Mungu na kumtii, kuyashika yote ambayo Mungu anataka katikati ya mahusiano yetu yaliyorejezwa, tuweze kuyashika na kuyaishi hayo. Na ndio maana tunaposema kuwafundisha kuyashika yote niliyowafundisha nyinyi, ni kielelezo kabisa ya kwamba Yesu Kristo kabla ya kuwatuma mitume wake alishawafundisha na kuwaelekeza na kujithibitisha kabisa ya kwamba hawa wameyashika niliyowaelekeza, na sasa ninawatuma waende wakafanye kile ambacho nimewaelekeza katika maeneo yote ya kimaisha. Zaidi sana tunaona ni jinsi ambavyo anazungumza kwa habari ya ufalme wa amani, mfalme wa amani. Kwa hiyo hata tunapozungumza kwa habari ya kuwa na uongozi uliotulia, uongozi usio na shida, uongozi usio na ubaguzi, uongozi usio na unyonyaji, uongozi usio na matabaka, tunajifunza kwa Yesu Kristo mwenyewe ambaye alitaka aliye juu, aliye chini, wote tuwe katika hali ya usawa mbele za Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, ametuingiza katika agano jipya la milele. Huyu Yesu Kristo, kama ambavyo Ezekieli tuliyesoma hapo, ametuingiza katika agano la milele, ambalo agano hili lina kigezo cha kuwa na uzima wa milele. Na huo uzima wa milele ndio unaotupa nafasi sisi ya kuzungumza na Mungu, kukutana na Mungu, kuwa na uhakika ya kwamba mahali alipo Mungu na sisi tutakapomaliza mwendo wetu ndipo tutakapokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu Kristo akasema mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Yeye mwenyewe akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba, mtu hawezi kumwona Baba bila kupitia kwangu. Yeye Yesu Kristo mwenyewe. Sasa yeye ni njia kwa namna gani? Yeye ni njia ya kutupeleka katika uzima wa milele kwa namna gani? Ni katika kuyajua, kuyashika na kuyaishi yale yote ambayo Alipokuwa ndani juu ya uso wa ulimwengu huu, ndani ya miaka ile mitatu ya huduma aliyokuwa akifanya, tukiyashika na kuyaishi yale, ndipo tunapojihakikishia kwa habari ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Niingie upande wa pili katika tafakari yetu. Somo hili sasa tunalihusianishaje tunapozungumza kwa habari ya uchumi, tunapoutazama katika namna ya kibiblia, na zaidi sana tunapotazama katika engo ya andiko hili ambalo tumelisoma, Ezekieli sura ya 37 ule mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 28. Kuna mambo ama kanuni kama tano hivi ambazo tunaweza kuziona ndani ya hili andiko tulilolisoma, Ezekieli sura ya 37 mstari wa 24 hadi wa 28, unapoutazama uchumi katika jicho la kibibilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la kwanza au kanuni ya kwanza tunayoweza kuiona katikati ya maandiko haya, uchumi kwa mtazamo wa kibiblia sio tu fedha na mali, bali ni mfumo mzima unaohusu rasilimali, mahusiano katika jamii na maisha yenyewe kwa ujumla, jinsi vinavyosimamiwa kwa pamoja kwa uongozi wa Mungu. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Tunapotazama uchumi kwa jicho la kibiblia, kanuni ya kwanza ama jambo la kwanza linalotuongoza vyema kutafakari humo, tujue kabisa ya kwamba tunapozungumza uchumi katika namna ama mtazamo wa kibibilia, ondoka katika swala la kufikiri juu ya fedha, juu ya mali nyingi. Si hivyo tu, mpendwa mwana wa Mungu, bali ni mfumo mzima wa umiliki, wa utafutaji na umiliki wa mali, mfumo mzima ambao unahusianisha na mahusiano yetu katika jamii, kwenye nacho na tusipo nacho. Ni mfumo mzima unaotawala maisha yetu kwa ujumla. Vyote hivyo kwa pamoja vinatupa kuutafakari ama kuutazama uchumi katika namna ya kimungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa na fikra na mtazamo wa kina zaidi wa kiroho kwa jinsi ya namna hiyo, hata kile unachokifanya kidogo kikakuingizia kipato kidogo, lakini kama kinagusa maisha ya watu, kama kinakupa amani katikati ya jamii inayokuzunguka, tunapopima kwa habari ya maendeleo kiuchumi, basi pia na wewe umo. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Jinsi ambavyo unatafuta mali kwa njia ya haki, jinsi ambavyo unamtumaini Mungu katika kila unalolifanya, unamtii Mungu, mahusiano yako na Mungu yako vizuri katikati ya utafutaji wako wa mali. Tunapopima mafanikio yako tunasema huyu mtu ni mtu wa Mungu, hata kama ni kidogo, lakini kipo katika mazingira ya namna hiyo, tunasema huyu mtu kiuchumi amefanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu tunamtazama katika engo ya kibibilia, katika engo ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uchumi kibibilia unatawala na kanuni ya servant leadership. Hili ni jambo la kwanza na la msingi sana kulitazama ndani ya hiko ambacho nimetangulia kukisema. Kanuni inayotawala uchumi kibibilia ni kanuni ya usimamizi kwa niaba ya, umiliki na utawala kwa niaba ya. Sasa hapo kwenye ya, maana yake ni Mungu, kwa niaba ya Mungu, servant leadership katika eneo la uchumi.
Ndio maana nikatangulia kusema tunapoutazama uchumi kwa mtazamo wa kibibilia, hatuangalii tu swala la fedha, hatuangalii tu swala la mali, la hasha. Tunaangalia mfumo mzima wa mchakato mzima wa namna ya kuipata fedha, wa namna ya kupata mali ili uweze kuzimiliki na kuzitawala, na namna ambavyo unaweza kuzitumia zikagusa jamii inayokuzunguka, zikagusa maisha ya watu wengine. Hapo tunasema huyu mtu kiuchumi amefanikiwa. Tumemtazama katika engo ya kibibilia. Kwa nini? Ni kwa sababu amemuwakilisha Mungu vizuri katika vile ambavyo amempa kuvimiliki na kuvitawala katikati ya mahusiano mazuri kati ya Mungu na huyo mtu ambaye Mungu amemuamini akampa hivi vitu aweze kuvitumia, aweze kuvimiliki ili kuimarisha na kuboresha mahusiano yake na Mungu. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Na hapa ndipo tunapoitazama ile Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo, fedha na mali na dhahabu, pamoja na wakao, yani mpaka wewe mwenyewe, japokuwa Mungu amekupa kuvimiliki na kuvitawala, jua kabisa ni mali ya Mungu. Kwa hiyo ukilijua na kulizingatia hilo, mpendwa mwana wa Mungu, Yesu Kristo kama mchungaji mwema aliyetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, leo hii anapotutazamisha kwa habari ya uchumi katika engo ya kibibilia, aliyafanya haya yote ili tuwe na hekima katika namna ya kutafuta, kufanya kazi zilizo za halali, kupata mapato yaliyo ya halali, halafu tuyatumie kwa uhalali, pasipo kudhulumu, pasipo kulaghai, pasipo kuwadharau wengine, pasipo kutengeneza matabaka, bali katika hali ambayo unajitambua na kujua ya kwamba mimi vyote nilivyo navyo ni mali ya Mungu na ninamwakilisha Mungu. Kwa hiyo ninatamani watu wamwone Mungu katika vile vingi ambavyo amenipa kwa neema yake ili nipate kumuwakilisha. Lengo ni nini? Lengo ni kubwa, ni kwamba kuendeleza kuboresha mahusiano yako na Mungu, kuendelea kudumu na kukaa katika agano lako na Mungu, ukiwa unajihakikishia ya kwamba uzima wa milele ni sehemu ya maisha yako ambayo Mungu amekuahidi. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Hiyo ni kanuni ya kwanza tunapotazama uchumi katika engo ya kibibilia katika andiko hili ambalo tumelisoma Ezekiel 37 ule mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 28. Kwa hiyo Yesu aliweka msingi huo. Yeye mwenyewe alitununua kwa damu ya mauti yake ili sisi tumfaidie kuitwa wana wa Mungu. Alitununua kwa damu yake ya thamani. Tunaona pale alitununua kwa damu ya thamani ili tuweze kuwa wamiliki, ili tuweze kuwa mawakili wema wa Mungu, ili tufanyike kuwa wana wa Mungu, tuwe na uhakika wa uzima wa milele, lakini pia tuwe na nguvu ya kumiliki na kutawala vile vitu ambavyo Bwana ametupa, kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja kwa wastani wake, ili apate kumtukuza Mungu na kumwakilisha Mungu katika hivyo. Jambo la pili ama kanuni ya pili, uchumi kibibilia umeunganishwa na agano la amani kati ya Mungu na wanadamu. Uchumi kibibilia umeunganishwa na agano la amani kati ya Mungu na wanadamu. Ukisoma ule mstari wa 26 utaona hicho kitu hapo, anasema tena, nitafanya agano la amani pamoja nao, litakuwa agano la milele pamoja nao, nami nitawaweka na kuwazidisha, na patakatifu pangu nitapaweka katikati yao milele. Kwa hiyo mpendo mwana wa Mungu, unapotazama mstari huu katika engo ya mtazamo wa kiuchumi, hapa anaposema kwa habari ya kuzidishwa, si tu kwa ajili ya taifa la Mungu, si tu kwa habari ya watu watakaomwamini na kumjua Mungu Yesu Kristo, la hasha, ni zaidi ya hapo. Anapozungumza kwa habari ya kuzidishwa, ni hata pia katika mfumo mzima wa maisha ambayo Mungu alituandalia na kututengenezea ndani yake Yesu Kristo aliyetuingiza katika agano. Sasa anaposema agano la amani, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukirudi katika Ayubu 22:21, kama sijakosea, neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Halafu anasema ndipo hayo mema yatakapokujilia. Kwa nini? Ni kwa sababu katikati ya amani na Mungu, maana yake ni kwamba una mahusiano mazuri na Mungu. Mungu hakutazami kama adui, Mungu hakutazami kama mwenye dhambi, Mungu anakutazama kama mtoto wake, Mungu anakutazama kama mtumishi wake, Mungu anakutazama kama mwakilishi wake juu ya uso wa dunia. Kwa hiyo ana amani na wewe, hana bifu na wewe. Tunaenda pamoja, wana wa Mungu. Kwa hiyo ni kanuni ambayo inatutaka tutembee katika jinsi ya namna hiyo. Kwa hiyo mafanikio kiuchumi hayapimwi kwa wingi wa kipato, income tunayoiingiza kutokana na shughuli tunazozifanya, kwa mtazamo wa kibiblia kwamba huyu mtu kafanikiwa, amestawi kiuchumi. Sisi kama wana wa Mungu tusienende kama wanadamu wengine wanavyoenenda, bali sisi tuone neno la Mungu kama kioo kwetu, ya kwamba ni haki, hakuna unyonyaji, hakuna rushwa, hakuna kuhatarisha usalama wa mtu mwingine, hakuna figisu figisu za hapa na pale, hakuna mazingira, kiufupi hakuna mazingira ambayo yanaonesha kuna viashiria vya wewe kukosana na Mungu, vya wewe kupoteza amani yako na Mungu. Hapo tunasema huyu mtu kiroho amefanikiwa kiuchumi. Na kama mtu anaanza kufanikiwa kiroho kiuchumi, maana yake tutarajie kabisa hata na mwilini pia tutaona akifanikiwa. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anakuwa anajifunua katikati ya yule mtu kwa kila analolifanya. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ameamua kuishi na Mungu katika mazingira ya amani. Kwa hiyo huyu mtu hatatumia mali zake kuwatesa wengine. Huyu mtu hatafikiria kwenda kwa waganga wa kienyeji, yeye atakuwa akimwamini Mungu tu. Huyu mtu hatakuwa kusema ya kwamba hivi ni vya kwangu tu peke yangu. Hatakuwa ni mtu ambaye ana nguvu, ana upendo wa kugusa hata na maisha ya watu wengine. Kwa nini? Ni kwa sababu anaendelea kuimarisha mazingira ya kimahusiano yenye amani kati yake na Mungu, kama mwakilishi wake juu ya uso wa dunia, kama mwakilishi wake juu ya vyote ambavyo Mungu amempa kuvimiliki na kuvitawala kwa niaba yake, watu wamwone Mungu kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, tembea na huo ufahamu ili ukusaidie uchumi wako ili uweze kustawi vizuri. Na tuseme ya kwamba huyu mtu amefanikiwa katika eneo la kiuchumi, basi kabla hatujatazama wingi wa mali na vitu mtu alivyo navyo, kwanza tumtazame katika ulimwengu wa roho, uaminifu wake kwa Mungu, mali zake anavyozitumia, Mungu anatukuzwa vipi pale, amegusa maisha ya watu wengine kwa viwango vya namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ndipo tunasema huyu mtu kiuchumi amefanikiwa. Wewe una vingi sana, wewe una vichache, lakini namna ambavyo unavifanya katika mazingira ya utulivu na amani ya kweli kati yako na Mungu, tayari wewe kiuchumi umefanikiwa. Tunaposema kufanikiwa uchumi kwa mtazamo wa kiroho, mpendwa mwana wa Mungu, sio kujiweka level ya kutaka kufanana na wengine ambao wanaitwa huko tunaowategemea katika nchi hii. Ni wewe na Mungu wako katika engo hii hapo. Tunaenda pamoja, wana wa Mungu. Jambo la tatu, uchumi kibiblia unatawaliwa na kanuni ya umiliki na usimamizi. Tunazungumza kwa habari ya stewardship. Ukisoma ule mstari wa 27, ule mstari wa 27, Ezekiel sura ya 37, ule mstari wa 27, neno la Mungu linasema hivi: tena na maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Sio tu kwa habari ya uzima wa milele kuketi na Bwana tukiabudu na kusujudu mbele zake. Ni zaidi ya hapo, mpendwa mwana wa Mungu. Kabla ya kufika huko, tuanzie kwanza hapa ulimwenguni, tumwone Mungu akiwa pamoja nasi. Kwa hiyo hii kanuni ya uwakili kwa Mungu, stewardship, maana yake ni nini tunachokizungumza hapa? Tunatamani tumwone Mungu tukijua ya kwamba kwenye hivi alivyotupa kuvimiliki na kuvitawala kama wawakilishi wake, ya kwamba yupo katikati yetu akitufuatilia, akituchunguza, akiona ni jinsi gani ambavyo tunamuwakilisha vyema katika eneo hili ambalo tunazungumza kwa habari ya uchumi.
Yuko pamoja nasi. Je, huyu ni kweli ananiwakilisha vizuri? Ni kweli anakiri ya kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya kwangu? Hivi ile ndivyo anavyofanya? Ndivyo anavyoenenda katika fikra na mtazamo wa namna hii, au anajivuna kule nje? Kwa sababu nimeshawahi kusema tangu zamani kwamba nguvu ya kupata utajiri zinatoka kwa Mungu. Huyu mtu ni kweli ndivyo anavyofanya? Kwa hiyo katika mazingira yetu ya maisha yetu, katika upambanaji katika maisha, tujue kabisa ya kwamba uwepo wa Mungu upo katikati yetu. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu mwenyewe anataka kuendeleza mahusiano mazuri kati yetu sisi pamoja na yeye. Kwa hiyo kama yupo katikati yetu juu ya shughuli zetu zote tunazozifanya, juu ya kumiliki na kutawala vitu alivyotupa, ijengeke hofu ndani yetu ya kwamba Mungu yupo, anajua, anaona, anafahamu kila ninalolifanya. Na kama ukiwa na ufahamu wa namna hiyo, hakuna kitu utafanya ukamwacha Mungu pembeni. Yeye ndiye atakayekupa njia, atakayekuongoza njia utakayoiendea, atakufundisha na kukuelekeza namna ya kuongezeka, namna ya kupata faida, namna ya kufanikiwa katika kila unalolifanya. Kwa nini? Ni kwa sababu anataka aendelee kumaintain yale mahusiano mazuri ambayo huyu Yesu Kristo mchungaji mwema aliyetoa uhai wake alipotupatanisha na Mungu, anataka tumwone Mungu katika kila eneo, uchumi ikiwa ni eneo mojawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la tatu. Na jambo la nne, uchumi kibibilia unatawaliwa na kanuni ya utoaji wa vilivyo bora vya thamani kwa ajili ya Mungu. Sasa wengi sana tukawa tunazungumzaga hizi habari hapa, wanaonaga michango, maharambee na nini na nini. Ni zaidi ya hapo, wapendwa wana wa Mungu. Sawa sawa, eh? Msije mkaona kama vile mbona ni hali tu ya kukumbushana na kutiana moyo, lakini zaidi sana kuendelea kuelimishana katika engo hii. Usiwe na ule mtazamo wa kutoa kama kutoa tu kikawaida, kutoa tu. Tunatamani uwe na ule mtazamo wa ndani zaidi kwa habari ya Mungu anapozungumza na sisi katika eneo la kumtolea. Katika kitabu hiki cha Ezekieli tulichosoma, huo mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 28, tunaona Mungu mwenyewe alitoa cha thamani, kamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Alafu na Yesu Kristo mwenyewe alipokuja duniani, na yeye akautoa uhai wake, katoa thamani ya maisha yake ili kutununua mimi na wewe, ili kutufanya tuwe tumepatana na Mungu, kutununua mimi na wewe, ili kutuingiza katika agano la milele yote. Ni thamani ya viwango vya namna gani ambayo unamtukuza Yesu Kristo kwenye maisha yako katika engo ya uchumi ambao Mungu amekujalia, mpendwa mwana wa Mungu. Kama yeye ametoa uhai wake ili kusogeza wewe karibu na Mungu, ili Mungu akutazame kwenye engo ambayo unatamani Mungu afanye jambo, na wewe je, umempa Mungu vya thamani kwa viwango vya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasema kibibilia uchumi unatawaliwa na kanuni ya kumtolea Mungu vya thamani vilivyo bora. Fanya jambo la kugusa maisha ya mtu. Gusa maisha ya mtu, uone kabisa kwa kweli ninamtukuza Mungu kwa hiki nilichokifanya kwa ajili ya fulani. Kwa kweli hapa ninamtukuza Mungu kwa hili nililofanya kwenye huduma fulani katika kanisa. Unatoa kitu cha thamani ambacho ndani ya moyo wako umedhamiria Mungu ajitwalie utukufu katika hicho. Umedhamiria kuboresha mahusiano yako na Mungu vizuri. Umedhamiria kukaa na kudumu katika agano la uzima wa milele ambalo Yesu Kristo ametufanyia hayo yote kwa njia ya gharama ya thamani kubwa sana ya kuutoa uhai wake ili wewe uwe hivyo jinsi ulivyo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwe na uchumi mkubwa.
Uone uchumi wa kati, uone uchumi wa chini, vyovyote vile. Tunapotazamana katika ulimwengu wa roho, wote tunakuwa katika level moja. Kwa nini? Ni kwa sababu kipimo chetu katika ulimwengu wa roho ni katika namna ya kumheshimu Mungu katikati ya vile alivyotupa kuvimiliki na kuvitawala kama mawakili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho, uchumi kibibilia unatawaliwa na kanuni ya ushuhuda kwa mataifa. Ushuhuda kwa mataifa. Ushuhuda kwa watu ambao hawajamjua Kristo bado. Ushuhuda kwa watu ambao hawajajua nguvu, uweza na mamlaka ya Mungu ambaye leo tunazungumza habari zake kwenye maisha ya kwetu. Wanatusemaje vipi huko nje? Wanatushuhudia vipi kutokana na uchumi tulio nao? Wanatunenea maneno gani? Ushuhuda kwa watu wa mataifa. Ule mstari wa 28, Ezekieli 37, ule mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, na mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi ni watakasaye Israeli, patakatifu pangu patakapokuwa katikati yao milele. Watu washuhudie, si tu kwamba wale ni Wakristo, kwamba wale ni wana wa Mungu, ni zaidi ya hapo, kwamba wana wa Mungu sawa, aliyotufanikisha katika eneo la uchumi sawa. Wanamzungumziaje huyu Mungu? Wanatuzungumziaje sisi kama wana wa Mungu pale wanapoutazama uchumi wetu, wanapoutazama kufanikiwa kwetu, wanapoutazama wingi wa mali na utajiri tulio nao? Watu wasiomjua Kristo wanatushuhudia katika engo ipi? Ni kanuni ya uchumi kwa mtazamo wa kibibilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio watu kule waanze kusema yule ni Freemason bwana, yupo huko. Yule sijui ni vipi nguvu za giza, ama yule pale sijui na nini na nini na nini. Tunatamani waseme yule pale kweli ni mwana wa Mungu, yule pale kweli ni Mkristo, kwa sababu amefanya ABC katika mtaa wetu, amefanya ABC katika jamii, amemsaidia mtu fulani, tunaona kabisa fulani amestawi, tunaona kabisa amefanya jambo fulani ambalo kwa kweli linathibitisha huyu ni Mkristo kweli kweli. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Kwa hiyo tukafanye, wapendwa wana wa Mungu, ili tumtangaze Kristo huko. Yesu Kristo aliachilia uzima na uponyaji kwa yule kijana wa yule akida. Kijana wake yupo katika hali ya kufa kabisa. Anatuma watu, anasema nendeni mkamwambie Bwana nina kijana huku. Katuma watu yule akida. Watu wanaenda na CV ya yule akida mbele za Yesu Kristo. Wanasema Bwana, huyu amestahili umtendee jambo hili, amestahili umponye kijana wake. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu mtu ametujengea sinagogi, ametuvuta sisi tupate kumjua Mungu, ametusababisha sisi tuwe tunapata mahali pa kwenda kuwa na faragha na Mungu. Kwa hiyo anastahili kumponya, mtendee hili jambo. Lile lilikuwa ni jambo la kwanza la kumpa Mungu nafasi ya kuachilia uzima na uponyaji kwa yule kijana wa akida. Kabla Yesu Kristo hajaona imani ya yule akida, kwanza aliiona thamani ya sadaka yake aliyokuwa anaitoa yule kiongozi kwa wakati huo kwa ajili ya kuwafanya watu wapate mahali pa kuabudu, mahali ambapo watakaa na kujifunza neno la Mungu, kujifunza sheria za Mungu. Alafu baadaye ndio wanakuja kuitazama sasa imani ya yule mtu. Kabla hajafika nyumbani anasema huko huko alipo, akisema tu neno, huku mimi kijana wangu atapona. Yesu Kristo akakandamizia pale pale. Wakati anatoa yale matamko, ndipo mtoto nyumbani anapata uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ni kwa sababu waliopeleka taarifa walipeleka kwanza ushuhuda ulio mzuri juu ya yule akida, kwamba kwa wingi na utajiri na nafasi aliyokuwa nayo pia alivitumia vitu vyake kugusa maisha ya watu wasiomjua Mungu, wakashawishika sasa kuja kuanza kumjua Mungu, na waliokuwa wamekwisha kumjua wakaendeleza nguvu kwa ajili ya kumjua Mungu, kawajengea hekalu pale, watu wakajikusanya, wakaendelea kumtukuza Mungu mahali pale.
Ndivyo inavyotakiwa, mpendwa mwana wa Mungu, kwenye maisha yetu, ili Mungu aachilie maongezeko kwenye kila tunalolifanya kama ukuaji wa kiuchumi. Mpendwa mwana wa Mungu, dhamiria ndani ya moyo wako kutamani kuona ya kwamba watu wanamshuhudia Mungu kupitia hivyo vitu ambavyo Bwana amekupa kama wakili wake, ili uweze kumwakilisha katikati ya maisha na mioyo ya wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mwana wa Mungu, kwa haya machache tu ukiweza kuyazingatia na kuyafanya kwa uhuru na kwa amani kabisa, ninakuhakikishia huyu Yesu Kristo tunayemzungumza kama mfalme wa amani, kama Mungu mwenye huruma, kama yeye mchungaji aliye mwema aliyetoa uhai wake kwa ajili ya kutupatanisha na Mungu, kwa ajili ya kutuingiza katika agano la uzima wa milele, kwa ajili ya kutufanya kuwa wana wa Mungu kweli kweli. Ndio huyo Yesu tunayemtamani ya kwamba atuonekanie hata katika engo ya uchumi, lakini tumtazame kama ambavyo ametuelekeza kwa sauti ya Roho wake kupitia neno lake alilotufundisha siku hii ya leo. Na Mungu alibariki neno lake. Amen.